Hii ni kwa Wakenya wenzangu jameni. Mimi kama Wakabura, kulingana na uamuzi wangu, nisingependelea mtu afuate uamuzi wangu, ila ikiwa ataona uamuzi wangu unafaa, unaweza ukafuatilia ama ukaufuata. Namaanisha nini? 2022 tulifanya uchaguzi mzuri na tukachagua kiongozi mbaya. Cause siwezi sema Ruto ni kiongozi mzuri. Hata mimi kulingana na msimamo wangu, I can say Kasongo aende. Hata kama ingekuwa ni mimi, ningekuwa nimeresign cause you should listen to your people. What are they saying? Cause Ruto is not a leader. And sitaki kumdescribe sana, but what I know, Ruto is not a leader. So ningewaomba my fellow Kenyans tukue makini na hawa viongozi juu baadhi yao ni wabaya hata kuliko Idi Amin Dada. Hawana utu ndani yao. Many of them, they are after revenge. Eh? Wanataka kugain ile kiti, wagain hiyo power so that waweze kupata hiyo chance ya kulipiza kizazi. Na what I can say, fahari wawili wakipigana nyasi ndio huumia. Hakuna kiongozi utapata akiumia ama mtoto wa kiongozi. So wakati atakuja kurevenge, watatutumia sisi kama wananchi. They will do what they want because of their desire. But what I can say, tukue makini juu viongozi si lazima watoke mlima ndio akuwe ni kiongozi mzuri. Yule kiongozi tunahitaji kama Wakenya ni kiongozi mwenye atatulinda na atatuongoza na atalinda katiba ya nchi yetu. Sio kama vile tunavyoona, ni kwa maana haki za kibinadamu zinakiukwa. So I should urge my fellow Kenyans, mkuwe makini cause kulingana na maoni yangu Matiang'i is a leader, even though sijaweza kumchunguza sana, but Matiang'i is a leader. Hiyo ni msimamo wangu na hiyo ni maoni yangu, but you should do your investigation ili kujua whether he's a good leader or not. Sitasema mengi, but tusifanye ile makosa ya kukimbilia kufanya uamuzi kwa hasira kama tulivyofanya 2022, tukakosa kumsikiliza His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na tukamuingiza fisi kwa kiti tukidhani ni mbuzi. Be careful tusimtoe fisi tumuingize chui. Huo ni msimamo wangu, and this is to my fellow Kenyans. Be careful, and again I say be careful when making your decision in 2027. Thank you.